Mwana mchezo ushindi moja dhidi ya Dodoma Jiji. Tuko na mwamba kweli kweli hapa GB 68. GB, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda, kwa nini yasiende?
Ehe, naona leo bwana ushindi.
Ushindi wa goli moja, lakini ilikuwa jasho na damu. Jasho na damu, mechi ilikuwa ngumu, na siku zote mechi ya Dodoma Jiji na Simba inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu nakumbuka msimu wa kwanza waliokuja kina Osman, Pape Ousmane Sakho, kina Kanuti, kina Banda, uwanja ule ule Sakho aliumia dakika ya 13 tu. Sakho aliumia sawa, na akakaa takriban miezi miwili nje. Kwa hiyo na leo nao Dodoma wamecheza mpira wao ule ule. Sasa sijui wanatumwa au vipi, hatuelewi. Kwa sababu mpira umekuwa kama vita, yani mguu wa shingo mguu wa roho. Na wachezaji wa kikosi chetu sisi ni wachezaji wa gharama kubwa. Kwa hiyo waangalie wasije wakatuumizia wachezaji wetu. Yani ligi ya Tanzania imekuwa ni ngumu sana. Yani watu wanacheza sana kwa kupalamiana, watu wanacheza kwa kukamiana. Lakini kikubwa tunachoshukuru, wachezaji wamepambana, benchi la ufundi limepambana, viongozi wamepambana na mashabiki nao vile vile tumeplay part yetu. Sawa, wamejitokeza kwa wingi Dodoma, wameenda kuisupport team, tumepata point 3. Yani hicho ndio kikubwa.
Bwana, sasa hivi mmeshinda mechi zote na clean sheet nyingine hiyo ya nne. Wekundu wa Msimbazi Simba, naona mna jambo lenu msimu huu. Unaiona wapi Simba la GB 68 msimu huu?
Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Sawa, yani ubaya ubwela ndio hii. Kwanza Simba wametoka kucheza mechi ngumu tatu mfululizo. Wamecheza mechi za shirikisho na Al Ahli Tripoli, timu ngumu yenye wachezaji wakubwa wenye gharama kubwa. Yani home and away. Umeelewa bwana eh? Wamepata pointi 4 na goli ngapi? Goli 3, wameruhusu goli 1 wakiwa nyumbani. Wanatoka hapo wanakuja wanakutana tena na Azam, mechi ngumu. Umeelewa? Title contender, timu namba 3 katika swala la kugombania ubingwa nchini Tanzania, na hakuna asiyejua ugumu wa Azam. Tunatoka na Azam tunakutana tena na Dodoma Jiji ambao vile vile mechi inakuwa ni ngumu mno, kwa sababu Dodoma Jiji sawa, hawana show nyepesi. Kwanza wana wachezaji wengi wenye experience kubwa, wana kina Idi Kipagwile, wana kina Lusajo, umeona bwana, wana wachezaji wengi ambao wana experience kubwa. Ukimchukua yule mtoto Dickson Muiru ana experience kubwa, ameshacheza Kagera, ameshacheza pamoja na nini, pamoja na KMC, pamoja na nani, pamoja na Dodoma Jiji. Ukija Wasili Junior ni namba 9 wa timu ya taifa kwa sasa, ambaye anabeba majukumu mazima ya timu ya taifa na ndo alotufungia goli na tukiwa Zambia kule. Kwa hiyo wana wachezaji wengi wenye experience kubwa ambao wana uzoefu mkubwa, na ndio maana mechi ile imekuwa nini? Imekuwa ni very tough game. Na sidhani kama inaweza ikatokea mechi ngumu kama mechi ya leo ya Simba na nani na Dodoma Jiji. Mechi ilikuwa ya kupaniana, watu wanapishana, mpira umechezwa, lakini kikubwa faulo ndo zilikuwa nyingi sana, especially kwa Dodoma Jiji faulo zilikuwa za hatari sana.
GB 68, unaweza kusema kwamba ushindi wa goli moja Simba Sports Club tumeona anashinda zaidi ya goli moja. Inaweza ikawa ni ubora wa Dodoma Jiji kama unavyosema, au sababu pia inaweza ikawa ni kutokana na mechi ngumu ambazo zimecheza before.
Kikubwa ni kupaniana. Dodoma Jiji anapokutana na Simba, especially uwanja wa kwao pale, mechi haiwagi rahisi. Mechi inakuwaga ngumu. Pamoja tunawafunga, lakini mechi yao inakuwaga ngumu sana. Na mara nyingi ule uwanja wa kwao tunawafungaga goli 2-1, umeelewa, goli 1-0, umeelewa. Kwa hiyo kwa Simba mpaka sasa hivi watu wengi waliokuwa wanasema kwamba ngoja Simba wakacheze katika kiwanja cha nini? Kiwanja cha ajabu ajabu, labda Simba itashuka kiwango. Ball possession Simba kipindi cha kwanza kaongoza 59 kwa 41, kipindi cha pili 62 kwa 38. Kwa moja kwa moja bado unaiona Simba ina shoot on target saa 6 kwa ngapi? Kwa Dodoma Jiji ambao wamepata shoot on target moja. Kwa hiyo shoot off target huku zilikuwa 7, kule zilikuwa ngapi? Zilikuwa 2. Kwa moja kwa moja bado unaiona Simba ina ubora wake, na man of the match, mechi zote Simba alizocheza man of the match anatokea upande wa Simba. Debora Fernandes amelikamata dimba kisawasawa na ndo amekuwa man of the match. Jean Charles Ahoua tayari ameongeza goli la ngapi? Goli la pili. Kwa hiyo ana goli 2, ana assist 5. Wasijisaulishe, tulishawaambia huyu ndo MVP wa msimu huu.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Bwana GB 68, lile goli wanasema ni si penalty ile bwana.
Ile ni penalty kwa sababu yule mchezaji mpira ule aliugusa Chabalala. Sawa, ukiuangalia kwa engo ya nyuma ndo unaona kama labda yule mchezaji ndo ameugonga ule mpira. Lakini ule mpira Chabalala ndo alifanya nini? Ndo alitanguliza mguu, ndo aliutoa ule mpira. Kwa hiyo moja kwa moja yule mchezaji kaja kucheza miguu miwili ya nani? Ya Chabalala. Kwa hiyo moja kwa moja unaona ile ni clear penalty kabisa. Wala haina shaka. Sema kwa sababu ndo hivyo, Kwa sababu wamepoa Simba na wanaolalamika sio wengine, sio Dodoma, wanaolalamika ni upande wa pili. Dodoma walilalamika uwanjani tu pale. Mchezaji ni kawaida yake kuleta utata, lakini upande wa pili huku ndo wanaumia, yani wanaumia vibaya. Yani walitarajia kwamba Dodoma anaweza akafanya nini, ndo anaweza akaisimamisha Simba, kwa sababu Dodoma ndo miongoni mwa timu ambazo zinatumwa tumwa katika kusababisha Simba ifanye nini, i drop point. Ndo alitegemea Dodoma. Yani wao kazi inaonekana mwezi wa 10 kazi itawashinda tarehe 19. Kwa hiyo wanaombea hivi vitimu vidogo vidogo ndo vije viistopishe Simba, lakini mpaka sasa hivi Simba mechi 4, point 12, goli 10, clean sheet 4. Kwa hiyo no doubt Simba msimu huu ubaya ubwela. Yaani ile ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Bado watalalamika sana. Watalalamika sana. Marefa watakuja watakwambia TFF, watasema TFF inaipendelea Simba, bodi ya ligi inaipendelea Simba, watamrudisha Karia Simba, Steven Mguto Simba. Lakini misimu mitatu yote hii waliokuwa wanachukua hatukusikia kelele aina yoyote, na mpaka wakamvalisha jezi nani? Rais wetu wa mpira walimvalisha jezi Karia. Karia alivaa jezi ya Yanga mechi ya kimataifa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wasije sasa wakaanza kulalamika lalamika. Hii ndio ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ndivyo ilivyo.
Young Africans mchezo wa mwisho walikutana na Ken Gold wakashinda goli moja. Mashabiki wa Simba mkasema Young Africans anashuka ubora. Leo ninyi mmeshinda goli moja. Unaweza tukasema pia kile ambacho walikuwa wanasema nao ni
Sio kwamba tumelalamika wameshinda goli moja. Mashabiki wa Simba tulichokuwa tunalalamikia wale watoto walipata goli. Goli likakataliwa. Mimi siwezi nikakataa ushindi wa goli moja. Ushindi wowote ambao unaipa team point 3 ndio kitu muhimu. Huwezi ukaweka magoli eti magoli mangapi mangapi, hapana. Ile tunafanya nini? Tunafanya kama betting tu. Lakini ushindi wa goli moja ni ushindi halali, lakini kinachokataliwa lile goli. Goli lile walipata Ken Gold na goli liliingia. Umeelewa bwana? Ndio tunacholalamikia sisi. Kama wao walivyokuwa wanalalamika goli la Mamelodi Sundowns, ndio na wale watoto walipata goli. Lakini hatujalalamika eti kwamba Simba Yanga wameshinda goli moja. Lakini hata ukiangalia uhalisia, Yanga wana Pacome, wana Chama, wana Dube, wana Baleke, wana kila aina ya mchezaji. Wana Max Nzengeli, Mudasiri, ndio wachezaji ambao wanawatumaini. Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi wana goli ngapi?
Young Africans.
Si wana goli 3 kwenye ligi. Simba ana goli ngapi? Goli 10. Approximation ya Simba sasa hivi ni goli 2.5 kila mechi. Umeelewa? Kwa hiyo no doubt. Simba forward yake iko vizuri. Subelo la Ateba lile. Ndio maana tukawaambia msichukue takwimu za nini? Za mchezaji kwenye nusu msimu. Angalieni takwimu za miaka miwili nyuma.
Yaani kama anakamiwa sana.
Alifanya nini? Anakamiwa lakini bado hawamwezi. Yule jamaa ana nguvu. Yaani yule ana nguvu. Yeye leo tu akupata bahati. Umeelewa? Lakini ana nguvu. Yaani yule jamaa ana nguvu vibaya. Yaani hata wakae na mabeki wawili, bado Ateba ana uwezo wa kuondoka nao na hatujawahi kupata striker design kama hii. Umeelewa? Kagere alikuwepo, Kagere alikuwa magoli yake ni boom bam. Sio ile uletwe mpira weke chini mabeki watatu aanze kuwageuza aondoke nao apige. Kagere alikuwa ana. Mushimba alikuwa na uwezo huo, lakini kwenye kupiga alikuwa na nguvu. Lakini huyu mwamba ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kukimbia nao, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kupiga na analijua goli. Magoli yake, mipira yake yote inaenda on target.
Kipindi cha kwanza tumemwona kocha alianza na double striker, ilifanya kazi.
Double striker alifanya kazi, ni bahati tu ya kuto kupata magoli. Umeelewa? Lakini ukiangalia sana Mukwala alitumika kama kiungo mshambuliaji. Umeelewa? Mukwala alitumika kama kiungo mshambuliaji. Lakini namba 9 alikuwa nani? Alikuwa amesimama nani? Amesimama Ateba. Kwa sababu upande mmoja alikaa Kibu, upande mmoja alikaa Mukwala. Jincha Zaua yeye alikuwa anacheza kama namba ngapi? Namba 10. Lakini baadaye akawa anaibia Mukwala nani Jincha Zaua akawa anaenda pembeni, Mukwala akawa anaingia nini? Anaingia katikati. Ameitendea haki namba. Amecheza vizuri. Umeelewa bwana, akatoa mipira, sema bahati mbaya imeshindwa kufanya nini? Kutumika. Lakini mimi nina uhakika kabisa double striker ile itafanya vizuri kutokana na aina ya kiwanja, sawa? Umeelewa walichocheza ndio Simba kidogo kama kasi yao imefanya nini? Imepungua kutokana na aina ya uwanja, kwa sababu kuna mipira mingine inakuwa kama inadunda dunda, lakini mwisho wa siku tumepata point 3. Thanks to God, thanks to our technical bench, thanks to our prayer, thanks to our readers na thanks sawa to our Firo fans ambao walienda kuisupport Simba Dodoma.
Bwana Debora Fernandes hapa amechaguliwa kuwa mchezaji bora.
Hivyo ni vitu vya kawaida, nilishakwambia. Yaani msimu huu hakuna mechi ya Simba itakayochezwa mchezaji wa timu ya pili achukue man of the match.
Kila
Umeelewa?
unataka kuniambia tuzo zote za mwisho wa msimu zinaenda Simba?
Tuzo za mwisho wa msimu zote zitaenda Simba msimu huu. Sasa wewe kama usipompa kiungo bora Fernandes utampa nani? Yule mwamba ana uwezo wa kukaba, ana intercept, ana kila kitu anacho. Ana uwezo wa kupiga, yani kila kitu unachokijua wewe anacho. Umeelewa bwana?
Yaani zingine labda itafanyika ile protocol tu kwamba bwana wa Simba washachukua sana, labda tumpe mtu mwingine, lakini mimi na uhakika hata tuzo za mwezi huu wa 9 zinazoisha bado zitarudi Simba, sababu mpaka sasa hivi Fadlu hajaruhusu goli. Sasa tuzo utampa nani? Ndani ya mwezi huu kashafunga goli ngapi mpaka sasa hivi Fadlu?
Na Gamondi hajaruhusu.
Gamondi hajaruhusu, ameshinda mechi ngapi? Ndani ya mwezi huu kacheza mechi moja. Sisi tushacheza mechi ya pili ndani ya mwezi huu. Kwa Fadlu maana yake mechi mbili ameshacheza, ameshinda goli 3 ndani ya mwezi huu na amefanya nini? Amepata pointi 6. Na nadhani tunaweza tukacheza mechi nyingine, sawa Oktoba 4 tutacheza mechi nyingine, lakini tuzo ya mwezi huu lazima Fadlu inamhusu tena, itakuwa mara mbili mfululizo. Labda ndio na mchezo atatoka nani sasa? Jincha Zau ndani ya mwezi huu tena kafanya nini? Amefunga goli 2 na ameassist tena. Umeelewa? Ameassist tena, ana assist tena 2. Yaani shughuli iko pale pale.
Vijana.